Kwa jina naitwa MG 65 30 17. Nilikuwa Lindoni kwenye gari, funguni wa gari, ndio nikakuta watu wanajitokeza watatu kama ni wamevaa nguo kama maaskari. Sasa hapo wakaniona, wakaniita njoo, naenda na wasogelea, wakasema mwenzako yuko wapi? Nikasema mwenzangu sijamuona alipokaa. Ndio wakaniambia kwamba hebu muite mwenzako. Ninaposhituka nikakuta hawa ni majambazi, hawaonyeshi macho kwenye sura zao hazionyeshi. Nikagundua kwamba hawa ni majambazi. Basi nikaanza kumuita mwenzangu kwamba ashituke alipo. Basi hapo wakawa tunasogelea kwenye ofisi, tukakuta madada wetu wanaopima nani mafuta, ndio wakawateka nao, wakasema chuchumani, chuchumeni. Tukawa wametuchuchumisha pale, wakatushikia silaha. Basi mwenzangu wanasema muite mwenzako. Mwenzangu ndio akajitokeza naye anakuja na alikuwa na silaha, naye wakamvutia pale pale. Basi wakaanza kutusurubisha mpaka kwa bahati nzuri wa maaskari, kumbe dereva aliingia, alikuwa kwenye gari, ndio akatoa akaangalia kwamba pale wametekwa, ndio akapiga simu kwa maaskari. Wakawa mmoja akawa ameingia ndani ya ofisi, anapiga nanili, anabonda safe. Ndio maaskari wakaja pale, ndio kuja pale maaskari ndio wakatusaidia, mmoja wakampiga risasi, wawili wakakimbia.
Kwa jina naitwa MG 271659 Elia Mgari. Na sio muda mrefu, muda kama saa 4 hivi walikuwa wametupitia maaskari kwamba jamani, mkage makini. Sasa tunapokwenda, maana huwa wakijitokeza huwa tunaenda pale wajue tupo bado hatujalala. Na wanatusisitiza kwamba jamani, mnakuwa makini kwenye gari. Wanapopita na sisi tunaendelea kugadi. Sasa ilikuwa ni ngumu sana, yani nilipoona jamaa anakuja nikajua ni wale wale waliopita maaskari polisi. Nilikuwa na uwezo tu mrefu mzuri tu wa kukimbia na ningejificha maana wasingeniona. Lakini nilipojua kwamba ni maaskari polisi nikawa najitokeza. Baada ya kututeka, ilionekana dereva wa nani anayeshusha mafuta alimuona mwenzangu anapokamatwa, akajua wale sio maaskari wa kawaida ila ni majambazi. Alipiga simu polisi. Alipopiga simu na wenyewe hakukaa sana. Wale walikuja kwa muda mzuri tu. Walipofika pale, yule gari liliposikika kwamba inakuja, yule alishtuka, yule jambazi wa kwanza. Basi aliposhtuka, anapolenga risasi kule, na mimi nikapata muda nikachomoa bunduki nikawa nakimbia. Nakimbia na kata kona kwenye magari nyuma huko. Nikakimbia nikafarulisha kutoka nje ya fence. Nikaenda ndani huko nyuma huko nikajificha. Kwa maana kwamba nikahofu kwamba nikirudi mapema tena wale maaskari si watajua ni adui, wanaweza kanishuti na mimi. Kwa hivyo nilikaa huko, wakanipigia simu, walijua nimetekwa. Sasa walipoona ni mzima, nikasema nakuja, ila nimejificha na silaha nimeondoka nayo. Ijapo risasi walikuwa wamechukua tayari.
Kwa jina mimi naitwa Eli Lihoa, ni dereva wa kampuni ya Vigo Trading. Kwenye hili tukio hapa lililofanyika hapa la ujambazi hapa Shell Olympic, mi usiku wa kuamkia leo nilikuwa nimelala kwa wenzangu kwenye gari za kampuni, walikuwa wamepaki kwenye parking ile ya pili hapo hapo nani hapo Simpia hapo. Kwa hiyo mara nyingi huwa nalala kwenye gari, lakini imetokea tu ile siku ya leo nikasema muda huu umeenda, tulikuwa tumepiga piga story na wenzangu, nikasema ngoja nipumzike kwenye gari za washikaji, asubuhi nitakuja kwenye gari yangu. Asubuhi ndo nakuja hapa nakuta kwenye gari yangu kwenye kitasa kile cha mlango kile pametobolewa na risasi pale. Kuuliza watu hapa wanasema hapo kulikuwa na tukio kubwa tu, majambazi walivamia eneo hilo la Shell Olympic. Unaona, na kuna jambazi mmoja ameuliwa pale karibu na gari yangu pembeni pale, kama mlishuhudia kuna damu zimemwagika pale.